Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ninayo furaha asubuhi ya leo kukusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha neno la siku ambalo tunaenda kushirikiana pamoja. Na asubuhi ya leo tutaenda kusoma neno kutoka kitabu cha Daniel, ile sura ya kwanza, ule mstari wa 6 hadi ule wa 10. Daniel sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 10. Nasoma katika jina la Yesu. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Daniel Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Daniel kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Daniel, mimi namwogopa Bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatirisha kichwa changu mbele ya mfalme. Naomba niongezee mstari mmoja ule wa 11. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri na mili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho ya chakula na divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, siku ya Jumanne ambayo umetupa mimi na mtazamaji huyu wa Sibuka TV. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Nendo kaseme nasi, nendo katufundishe kadri inavyokupendeza, na kubariki na kukuinua katika jina zuri la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia chombo hiki cha Sibuka TV. Nataka nikuhakikishie ya kwamba kadri unavyokuwa mwanafunzi mzuri wa vipindi vya neno la Mungu kupitia chombo hiki cha Sibuka TV, utafanyika kuwa mwanafunzi wa kweli wa Kristo, kwa sababu neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, linajenga, linahuisha, linabadilisha maisha yetu kila itwapo leo. Kusema kweli, unapolisikia neno la Mungu, unapolitenda, ni kwamba unakuwa na Mungu. Mungu anakuwa ndani yako. Kwa hiyo kama ambavyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika kitabu kile cha Yohana ule mlango wa 8 na mstari wa 31 hadi wa 32, aliwaambia hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa nataka nikuhakikishie, kadri mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV unavyokuwa na bidii, unavyofuatilia vipindi hivi, Kupitia chombo hiki cha Sibuka TV, Bwana atabadilisha maisha yako, Bwana atakujenga, Bwana atakuinua na hutakuwa kama ulivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nimesoma neno hili kutoka kitabu cha Daniel mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 16. Daniel mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 16. Habari hii sio ngeni sana kwako. Ninajua umesikia hizi habari za Daniel na wenzake. Daniel na wenzake walichukuliwa utumwani Babel. Tunapofuatilia historia ilikuwa kama mwaka wa 605 kabla ya Kristo. Ilikuwa ni mara ya kwanza Nebukadneza alipovamia Uyahudi wakati ule au Israeli wakati ule, ikiwa chini ya mfalme wa Yuda huyu Yehoyakimu, akiwa anatawala mwaka wake wa tatu, kwa sababu ya kumwasi Mungu, kwa sababu ya kutokusikiliza neno la Mungu, basi Nebukadneza alikuja akawavamia, akamchukua yeye na akina Danieli na wenzake. Kwa hiyo Danieli na wenzake pamoja na mfalme Yehoyakimu na watu wengine lilikuwa ndio kundi la kwanza lililochukuliwa utumwani Babel kabla ile mara ya mwisho mwaka wa 586 kabla ya Kristo, ambapo alihusuru kabisa Yerusalemu yote na akaibomoa Yerusalemu, akaipiga, akawachukua Waisraeli wengi kuwapeleka, au wana wa Yuda wengi kuwapeleka Babel. Kwa hiyo walipopelekwa kule, huu utawala wa Nebukadneza wakati ule ulistawi sana kwa haraka. Historia inasema hiyo huu utawala wa Nebukadneza uliinuka sana haraka na ukastawi sana. Sasa katika mambo ya utawala, huyu Nebukadneza hakuwa na watu wazuri wa kumsaidia katika utawala wake. Hakuwa na wasomi wazuri, hakuwa na wataalamu wa kada mbalimbali. Kwa hiyo akaona asiwe mjinga, ili ufalme wake uendelee, akaone atafute watu wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa watu waliopatikana watakaomsaidia, alitafuta vijana wenye elimu, vijana wazuri, waungwana, wasio na mawaa, wasio na sifa mbovu mbovu. Akawatafuta, akawaweka chini ya mkuu wa matowashi ambaye alijulikana kwa jina la Ashpenazi. Kwa hiyo akawaweka watu wale miongoni mwa waliochukuliwa alikuwa Danieli na wenzake, jumla vijana wanne wa Kiyahudi. Hawa walikuwa ni vijana ambao walikuwa hawana upungufu wao wote kielimu, kiujuzi. Kusema kweli walikuwa ni watu wasomi, watu wazuri, waungwana, na walikuwa ni wa ukoo wa kifalme pia huko walikochukuliwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mfalme Nebukadneza akatoa amri kwa huyu mkuu wa matowashi Ashpenazi, akamwambia kwamba hao vijana wafundishwe elimu ya Kikalidayo, wafundishwe lugha ya Kikalidayo, wafundishwe mambo yote ya utawala kwa muda wa miaka 3, ili kusudi baada ya kumaliza hiyo miaka waweze kumsaidia yeye katika utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuishia tu hapo, akawaagizia na chakula, akaweka chakula maalum, akawaandikia, akaweka taratibu kwamba hawa vijana ambao wako kwenye mafunzo maalum kwa ajili ya utawala wa Babel, basi watakula chakula cha mfalme. Katika kile chakula Daniel alipofuatilia akaona kulikuwa na unajisi ndani yake. Kwa lugha nyingine, kama ni nyama na vitu vingine, vinywaji, Daniel alipofuatilia aligundua kwamba yamkini vilitolewa kwanza kwa miungu ya Wakalidayo kabla wao hawajala. Kwa hiyo Daniel kama mcha Mungu aliamua kukataa. Biblia inasema, lakini Daniel aliazimu moyoni mwake, alikusudia moyoni mwake asijitie unajisi kwa hicho chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilichoshangaa hapa, Danieli alipoazimia hivyo, wenzake pia walimuunga mkono. Lakini kitu kikubwa kilichotokea ambacho asubuhi ya leo nataka tujifunze ni ule mstari wa 9. Basi Mungu alimjalia Daniel kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Basi Mungu alimjalia Daniel kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Alipata kibali gani? Alipata kibali cha kumruhusu Daniel. Maana Daniel alipoazimu kwamba asijitie unajisi kwa hicho chakula, Daniel alimomba huyu mkuu wa matowashi kwamba hebu basi usitupe sisi chakula kwa muda wa siku 10, ukatuangalie, utupe mtama tu na maji tunywe, utujaribu kwa siku 10, alafu zikishaisha ukatujaribu, ukatuangalie namna gani muonekano wetu, afya zetu, na ikiwezekana labda utuulize na maswali kadha wa kadha, uone ufahamu wetu, uone akili zetu zikoje ukitulinganisha na vijana wale ambao wanaendelea kula kile chakula ambacho mfalme amekuagiza uwalishe. Bwana Yesu asifiwe. Kusema kweli, huyu mkuu wa matoashi mwanzoni alihofu, lakini kwa ajili ya maelezo ambayo Daniel alimpa alishawishika, alikubali. Ndipo hapo napotaka kukuletea somo linalosema ya kwamba ukijitoa kwa Bwana, ukijitoa kwa Bwana kikamilifu, Bwana naye atajitoa kwa ajili yako. Ndio somo letu asubuhi ya leo. Ukijitoa kikamilifu kwa Bwana, Bwana naye atajitoa kwa ajili yako. Hapa tunaona Danieli aliamua kujitoa mbele za Mungu. Unajua, kukataa kula chakula cha mfalme ilikuwa ni jambo la hatari sana. Ilikuwa ni jambo la kuhatarisha maisha yako. Ilikuwa ni jambo la kuogofya. Lakini Danieli kwa sababu aligundua ndani ya chakula cha mfalme kuna unajisi. Ni chakula ambacho kimetolewa au kiliandaliwa kufuata mamiungu ya Wakalidayo. Danieli aliona hapana. Kwa hiyo akaona ni afadhali ale mtama na kunywa maji tu, yeye na wenzake, ili kusudi wampendeze Mungu kuliko kupendeza miungu ya Wakalidayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo somo letu linasema ya kwamba ukijitoa kwa Bwana kikamilifu, naye Bwana atajitoa kwa ajili yako. Katika somo hili, hii mistari miwili ni ya kuangaliwa sana, mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Mstari wa 9, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, mtazamaji unayeniangalia na kunisikiliza, Danieli alipoazimu moyoni mwake kwamba hawezi kula kile chakula cha mfalme, na wenzake pia akina Hanania, Mishaeli na Azaria wakamunga mkono, nao wakaazimia mioyoni mwao kwamba sisi hatuwezi kujitia unajisi kwa chakula hiki. Sisi tunaona ni afadhali tumpendeze Mungu, ni afadhali tujitoe kwa Mungu wetu, haijalishi mambo yatakuwaje, lakini tusijitie unajisi. Ndipo hapa Biblia inasema basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Yule mkuu wa matoashi Ashpenazi akawasikiliza, akawakubali, na Bwana kweli akawatetea, hakuwaibisha.
Baada ya zile siku 10 kuisha kumalizika, Danieli na wenzake hawa watatu walipoangaliwa walionekana wamenenepa, walionekana afya zao kuwa nzuri kuliko hata wale vijana ambao walikula chakula cha mfalme. Hapa tunajifunza, unapojitoa kikamilifu, unapodhamiria kujiachilia 100% kwa Mungu, unapojikabidhi kikamilifu kwa Mungu na kujitoa kwa sadaka kwa Mungu, ndipo hapo Mungu anapojitoa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu alichukua nafasi akamjalia Danieli kupata kibali. Nataka nikuambie, siku zote Mungu huwa anakuwa anatutazama. Ukichagua kwa upande wake, naye anakuja kwako. Ndio maana Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu huyu Daniel, tukisoma ule mlango wa 6, akiwa chini ya mfalme Dario, na mfalme Dario amependezwa kwa namna ambavyo Danieli rekodi yake imekuwa tangu utawala wa Nebukadneza na utawala wa Belshaza wakati wa Wakalidayo. Sasa ameingia Dario. Mfalme huyu alikuwa ni Mmedi. Baada ya ule utawala wa Belshaza au utawala wa Kalidayo kuangushwa, sasa utawala mwingine umeanza. Daniel kwa jinsi ambavyo alimcha Mungu, kwa jinsi ambavyo alimheshimu Mungu, yule mfalme Dario naye alimweka juu katika utawala wake, katika wale maliwali ambao aliwaweka kumsaidia katika utawala. Daniel alikuwa mojawapo, na si mojawapo tu, Daniel alikuwa mkuu wa maliwali. Sasa hawa Wakalidayo, amini wa Medi na Wajemi na watawala waliokuwepo kumsaidia Dario, wakaona tutampateje Daniel? Maana walimonea wivu pia kwa kazi aliyokuwa anaifanya, maana alifanya vizuri. Kwa hiyo wakatafuta kila sababu ili waweze kumshtaki Danieli kwa mfalme. Lakini walipojaribu kutafuta kwenye mambo ya utawala, kwenye mambo ya uongozi, hawakuona kitu chochote ambacho Danieli alikuwa amekosea. Wakasema sasa huyu kumpata ni katika habari za Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza pia, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, unapokuwa mwaminifu kazini kwako, unapokuwa mwaminifu katika biashara zako, watu wanaweza wakajiuliza, huyu mtu anafanikiwaje? Huyu mtu anafanyaje mambo yake? Wakati mwingine unaweza ukawa mtawala, labda ni kiongozi katika sekta fulani ya nchi, unaweza ukawa labda ni mbunge au hata waziri au mkurugenzi au mkuu wa mamlaka fulani, labda ni mkurugenzi au mtendaji mkuu katika sehemu fulani nyeti ya nchi au katika taasisi nyeti ya nchi, ukafanya kwa uaminifu, ukaishi kwa uaminifu, ukawa mwadilifu, si tu kwa kumwogopa mkuu wa nchi, lakini kwa kwanza kumwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana siku zote si watu tuliookoka hatufanyi mambo yetu kwa uaminifu kwa kuwaogopa wale walio juu yetu. Ni sawa tunawaheshimu, ni sawa tunawastahi, lakini wa kumwogopa kwanza, sisi kama tuliookoka huwa tunamwogopa Mungu wetu kwanza, maana yeye ndiye anajua yote, anaweza yote na yuko mahala pote. Tunaposafiri tuko naye, tunapoenda kulala tuko naye, hata tukiwa katika sehemu yoyote ile tuko pamoja naye. Kwa hiyo tunamwogopa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu aonaye yote juu ya maisha yetu. Hakuna kitu ambacho Mungu hakioni. Kwa hiyo Daniel alimcha Mungu, alimpenda Mungu pamoja na wenzake. Kwa hiyo akiwa katika utawala wa Dario, hawa ndugu wengine, maliwali wengine, wakasema huyu tutampata katika Mungu wake. Wakafanya fitina, wakaunda tu sheria, wakamwendea mfalme wakasema, sisi tunataka mfalme tukuheshimu kwa muda wa siku 30, tengeneza sanamu ambayo tutaiabudu, asiwepo mtu atakayeabudu Mungu mwingine ila Mungu wako.
Bwana Yesu atusaidie. Mfalme naye bila kujua akawakubalia. Kwa hiyo wakapitisha sheria kwamba kwa muda wa siku 30 asiwepo mtu atakayeabudu kitu kingine chochote zaidi ya mfalme. Sasa Biblia inasema hivi katika kitabu cha Danieli ile sura ya 6, naomba tusome ule mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena Danieli anajitoa kwa Mungu, anajikabidhi kwa Mungu, hakuyumba katika imani. Sasa watu wale waliomshtaki Danieli, maamuri, mawaziri, wakamwendea mfalme, wakamwambia, je, hatukuweka marufuku ya kwamba katika muda wa siku 30 asiwepo mtu atakayemcha Mungu mwingine ila kwako tu, atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, mfalme? Hatukuweka hiyo marufuku na tukasema kwamba ikitokea mtu anavunja hiyo sheria atupwe kwenye tundu la simba? Mfalme akasema ndio. Maana walimwona mfalme walipoileta hii sheria na walipomwona Danieli anaivunja, wakasema Danieli anavunja. Sasa kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi inampasa atupwe kwenye tundu la simba. Mfalme alikasirika sana, akajaribu kumponya Danieli, lakini sheria ikamshinda, maana yeye mwenyewe alikuwa ameweka muhuri wake, alikuwa amesaini kwamba iwe hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii nalo ni fundisho kwetu sisi watawala. Ni vizuri sana kuwasikiliza walio chini yako, lakini unahitaji kumwomba Mungu uweze kuelewa yale mashauri wanayokushauri ni ya kujenga kweli au yana maana fulani ya kubomoa au yana hila fulani ya kukuangusha au kukuharibia watu waaminifu walio chini yako. Wakati mwingine mashtaka mengine au maelezo mengine yanaweza yakaletwa kwako kuhusu wale walio chini yako. Ni vizuri sana kama kiongozi kumwomba Mungu ili akupe hekima uweze kujua namna ya kufikiri na kutafakari mashauri wanayokuletea. Mfalme Dario alijaribu kwa namna iwayo yote kumwokoa Daniel, lakini mwisho wa siku alikubaliana nao, wakamtupa Daniel katika lile tundu la simba. Wakati anamtupa Daniel alimwambia neno moja, Mungu wako unayemtumikia atakuokoa na mikono au na makucha ya simba. Ni kweli Daniel kwa sababu alikuwa hana hatia, Bwana alimtetea. Hapo tena tunapata fundisho. Baada ya Danieli kujitoa kwa Mungu kikamilifu kwamba mimi siwezi kumwabudu mfalme kwa siku hizi 30, haiwezekani. Mimi ni Mwebrania, ninamjua anayepaswa kuabudiwa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli baba yetu. Huyo ndiye anayepaswa kuabudiwa. Danieli hakugeuza, hakulegea, alijitoa kikamilifu. Na hapo ndipo tunapoona Bwana anajitoa kwa ajili yake. Kama tukisoma ule mstari wa 19 katika hii sura ya 6, Bwana alijitoa kwa ajili ya Daniel. Mungu alijitoa kwa ajili ya Daniel. Somo letu asubuhi ya leo, mpendwa wangu, ni kwamba ukijitoa kwa Bwana kikamilifu, naye Bwana atajitoa kwa ajili yako. Tunaona Bwana alijitoa kwa ajili ya Daniel. Hebu tusome kuanzia mstari wa 19 kwa ajili ya kuthibitisha maneno haya. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, Kwa kuwa mbele zake mimi, yani mbele ya Mungu wangu, mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Ukiendelea mstari wa 23, basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Daniel katika lile tundu. Ndipo Daniel akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, Daniel alijitoa kwa Bwana na Bwana akajitoa kwa ajili yake. Ninapoenda kumaliza somo hili asubuhi ya leo, kuna mtu mwingine pia alijitolea kwa Mungu, na alipojitolea kwa Mungu, Mungu naye alijitoa kwa ajili yake. Hebu tusome kwa haraka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 39. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 39 mstari wa 21 mpaka 23. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililo mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tena tunamwona Yusufu alijitoa kwanza kwa Bwana. Kwa namna gani? Yule mwanamke kahaba, mke wa Potifa, aliyetaka kumwangusha Yusufu katika dhambi ya zinaa, Yusufu alikataa, akamwambia, nifanyeje uovu huu nikamkose Mungu? Akamwambia, wewe ni mke mtu, bwana wangu hajui, hajanizuilia kitu chochote katika nyumba hii, amenizuilia wewe tu na chakula anachokula. Sasa nifanyeje uovu huu nikamkose Mungu? Wakati mama yule anataka kumbaka kwa nguvu, Yusufu alitoka mbio akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kujitoa kikamilifu kwa Mungu, kwamba sitamkosea Mungu wangu, sitavunja amri zake, sitavunja maelekezo yake, sitavunja maagizo yake, sitamhuzunisha Roho Mtakatifu, sitaliaibisha kanisa la Mungu. Yusufu akajitoa kwa Mungu, Mungu naye akajitoa kwa ajili ya Yusufu. Tunaona hapa Biblia inasema pamoja na Yusufu kutupwa gerezani, lakini Bwana Biblia inasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa hiyo unaweza ukaona unapojitoa kwa Mungu, Mungu naye anajitoa kwa ajili yako. Ningeweza kuleta habari za kina Shadraka na Meshaki na Abednego. Ningeweza kuleta habari za kina Esther walivyojitoa kwa Mungu, walivyojiachilia kwamba kwa ajili ya kumpendeza Mungu wacha tujitoe. Walipojitoa kina Shadraka wakatupwa kwenye tanuru la moto, Mungu naye alijitoa kwa ajili yao akawaokoa. Esther alipoamua kwenda kwa Mungu kuomba, akajitoa kwa ajili ya taifa la Mungu, Mungu naye akajitoa kwa ajili yake, akapata kibali kwa mfalme Ahasuero. Na kusi jitoe kikamilifu kwa Mungu, naye Mungu atajitoa kwa ajili yako. Siku zote Mungu anatutazama, anataka aone tunajitoaje kwake. Mungu akubariki ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, akupe neema ya kujitoa kwake. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, bariki ndugu huyu aliyenisikiliza, mpe moyo wa kujitoa mbele zako kikamilifu, ndipo na wewe utakapojitoa kwa ajili yake, kwa mambo yake, kwa biashara yake, kwa kazi zake, kwa huduma yake, na yote mema ayatendayo. Barikiwe Mungu wetu na uinuliwe Mungu wetu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.